Habari mtazamaji wa BizTV, karibu katika habari za siku na BizTV. Msomaji ni Latifa Ali. Tanzania iko tayari kuridhia mkataba wa soko huru la Afrika AfCFTA mara baada ya kupitishwa na Bunge. Hayo yalisemwa na mkurugenzi wa idara ya biashara, uwekezaji na sekta za uzalishaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Bernard Haule kwenye mahojiano na gazeti la The Citizen. Haule alisema kuwa Tanzania iko tayari kuwa sehemu ya soko hilo kwani ilikuwa moja kati ya nchi 54 zilizosaini azimio hilo mjini Kigali Machi 2018. Nchi za Afrika Mashariki zilizoridhia azimio hilo ni pamoja na Kenya, Uganda na Rwanda, huku nchi za Tanzania, Burundi na Sudani ya Kusini zikiwa bado hazijaridhia. Katika habari nyingine, kamati ya kudumu ya Bunge ya Miundombinu imeitaka Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari iwasiliane na Wizara ya Fedha na Mipango ili taasisi za serikali zilipe shilingi bilioni 22 wanazodaiwa na kampuni ya mawasiliano ya simu Tanzania TTCL. Mwenyekiti wa kamati hiyo, Moshi Kakoso, alisema kuwa deni hilo ni la hadi Desemba mwaka jana litokanalo na huduma za simu na data. Pia kamati hiyo ilimpongeza waziri wa wizara hiyo Dr. Faustin Ndugulile kwa kuanza kuchukua hatua na kushughulikia changamoto mbalimbali na malalamiko ya wananchi kuhusu huduma zinazotolewa na makampuni ya simu. Vile vile, halmashauri ya Masasi mkoani Mtwara imeibuka kinara katika ukusanyaji wa mapato kwa kipindi cha Julai hadi Desemba mwaka jana kati ya halmashauri 185 nchini. Hayo yamesemwa na Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo na kuongeza kuwa halmashauri ya Kishapu na Longido zimeshika mkia. Jafo alieleza kuwa halmashauri ya Masasi imeongoza kwa asilimia 88 ya makisio yake. Hata hivyo, halmashauri ya manispaa ya Ilala imeongoza kwa kukusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kiasi cha shilingi bilioni 30.67 kwa kigezo cha wingi wa makusanyo. Na serikali imeanza kupitia kanuni za ujenzi wa vituo vya mafuta vijijini na katika miji midogo ili kupunguza gharama za ujenzi kutoka shilingi milioni 500 wanazotozwa wawekezaji hivi sasa. Hayo yamesemwa jana na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani alipokuwa akitoa taarifa ya utendaji wa sekta ya nishati mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini bungeni Dodoma, iliyoongozwa na makamu mwenyekiti Seif Gulamali. Aidha, Kalemani alisema kuwa wizara hiyo inafikiria kujenga vituo rahisi vya pampu moja katika maeneo ya vijijini na miji midogo ambavyo uwekezaji wake ni nafuu. Katika habari nyingine, benki ya NMB imesema itaendelea kutoa huduma za kifedha na kushirikiana na wadau mbalimbali ili kampeni ya kufufua zao la mkonge na kuboresha uchumi wa wakulima wa zao hilo nchini ufanikiwe. Afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara wa benki hiyo, Philbert Mponzi, alisema hayo Januari 20 akizungumza mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kikao cha wadau wa mkonge kilichofanyika mkoani Tanga. Tangu serikali ilipoanza kufufua zao hilo, benki ya NMB imefanya kazi bega kwa bega na serikali kwa kutoa mikopo ya pembejeo na uendeshaji wa mashamba ya mkonge kwa wakulima wadogo, kati na wakubwa. Pia imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ununuzi wa matrekta na trela 22. Kwa habari zaidi, usiache kutufuata mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn.